Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillah alladhi an'amana bi ni'mati al-Islam washukru lah ala jazili al-in'am, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sabihi dhalam. Amma ba'd. Mheshimiwa mwenyeji wetu mudir wa Mahad Shamsi Luha Sheikh Hariri Bwana, waheshimiwa viongozi wote wa madrasa au Mahad Shamsi Luha, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Ali Luushu, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa wengine wote, Sheikh Mustafa toka Dodoma, mashekhe wa taasisi mbalimbali zilizotajwa hapa ambazo ni nyingi, lakini viongozi mbalimbali mliopo, viongozi wa serikali, vyombo vya usalama, vyombo vya habari, wageni waalikwa, waalimu na wasaidizi wa mudir, wanafunzi wa Shamsi Luha, akina baba na akina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru mudir kwa sababu juhudi si za mwaka huu, juhudi za miaka mingi iliyopita nyuma, na sikwambii mwaka jana, lakini haikuwa ni taufiki kufika mwaka jana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mudiri hakukata tamaa, yeye na jopo lake lote kuhakikisha kwamba mwaka huu nafika katika hadhara hii ya Maahadi Shamsi Luha. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, kwa sababu amesababisha nifike katika jambo ambalo inawezekana ni sababu ya kufutiwa madhambi yangu na kufinikwa na msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefurahi vile vile kuja kwa kuona maeneo haya ya Mahadi Shamsi Luha, lakini nilikuwa naisikia na nawajua viongozi, ila sikupata nafasi ya kufika na kupaona mahala kama hapa. Na kwa ufupi ufupi nimesikia hapa maneno ya mwenyewe mudir, maneno haya na ndio lengo kubwa hasa la kuhudhuria mimi hapa, kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa kusaidiwa hapa. Kuna tahadiyati na changamoto ambazo zinatakiwa zipate ufumbuzi. Moja ni jengo ambalo kaliashiria na akanambia, Mufti, una mkono mrefu, unaweza ukamjua nani wa kuweza kumsukuma akaja hapa. Sasa mimi nikuahidi na kuiahidi Shamsi Adhuha, kuna watu watakupigia simu alafu watakuja wao hapa. Na kuanzia siku hii yangu ya leo tutaendelea kupatazama hapa kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, na walimu wanasomesha na wanafunzi wanasoma, na wewe unasimamia chuo hiki. Tumefurahishwa kusikia maonyesho. Maonyesho yalikuwa mazuri, na tumezifuatilia zile mada, tumeona kwamba panasomeshwa. Kazi kama hii lazima tuipongeze, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie idumu na wajalie wenye kusimamia awape taufiki waweze kusimamia jambo hili la ilmu, tuweze kuwatoa watu katika viza vya ujinga na kuwafanya ni viongozi wa baadaye watakaosaidia Uislamu katika nchi yetu. Ujinga hasa katika mkoa wetu wa Tanga imefanyika kazi kubwa sana ya kuushambulia. Umeshambuliwa sana na wazee wetu na mashehe zetu waliotangulia na walioachwa. Kazi hii imefanywa sana, ikiwemo Mahadi Shamsi Duha. Kwa nini ilmu mashekhe wameikazania sana? Wameikazania kwa sababu ndio maendeleo yenyewe. Maendeleo ya kwanza watu katika Uislamu ni kuijua dini yao, na mashekhe wameamua kusimama hapo, na hatofaulu mtu yoyote, hakufaulu na hatofaulu mtu yoyote ambaye atakuwa hana ujuzi wa jambo analotaka kulifanya, kisha mtu huyo akanadi sada. Jambo hilo haiwezi katokea hata siku moja. Siku zote ujinga hauwezi ukampeleka mtu mahali popote. Ndio maana juhudi za mashekhe katika madarisi zetu mbalimbali zilizopo hapa zimeifanyia kazi vyema Tanzania, ikawa Waislamu wa Tanzania sehemu zozote utakazotembea katika mikoa. Kwa nafasi yangu na mikoa yote naifahamu na wilaya zote nazifahamu na kata karibu zote tunazifahamu nchini. Tumeona faida kubwa inayotokana na madarisi zetu za Tanga. Utaambiwa hili ni tawi la madrasa kadha, hili ni tawi la madrasa kadha. Ile ni alama ya kwamba nyumbani huku Tanga kuna kazi imefanyika baada ya kuona Uislamu unahitaji watu wasomeshwe waujue. Namkumbuka ule msemaji, napenda kusema msemo huu unaosema aljahlu arun wala yardha bihi illa alhimar, jinga ni aibu na hakuna anayeuridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake. Kwa hiyo mashekhe wamefanya kazi na shekhe nikupongeze. Matarajio yangu sikutarajia kama nitakuta hii masi iliyopo hapa, na wala sikutarajia kukuta maonyesho mazuri kama haya. Kwa hii ni alama ambayo imenifurahisha kama kiongozi na kuombea Mungu sana, na ninawaombea walimu wengine wa madarisi mbalimbali, viongozi, mamudiri, maanake sasa tuiteje, labda midiri wote wako hapa kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa hakika si kama wanafanya kazi nzuri wanajifanyia wao, wananifanyia na mimi pia kama kiongozi wao, kwa sababu sifa ninaipata mimi kwamba Tanzania ina maahid na madaris ambazo kunasomeshwa ilmu iliyo sahihi, ilmu ya ukweli, ilmu ya kitarika, ilmu yenye baraka. Hilo ni jambo kwangu mimi nikilisikia inakuwa ni fahari, lakini najifaharisha zaidi kwa huku Tanga kwa sababu ni nyumbani. Tena la ajabu, unajua mimi mamangu asili yake ni hapa nyuma Mwakidina. Kwa nimekuja kwetu. Nimekuja kwetu kwa sababu ni hapa hapa tu nyuma. Ndio nyumbani kwa mamangu. Nilikuwa namsifia shekhe wa mkoa kwamba mamangu alikuwa anajua kupika, hamna. Akipika zamani sisi tunapiga dandana nje, hata kijana mwenzako kwamba twende huko, wewe nenda tutakutana baadaye hapa. Kule Korogwe tulihamia tu, wazee walihamia kwa sababu ya kilimo, lakini huku ndio nyumbani. Na ndugu mji mzima, mji mzima, kila sehemu na ndugu.
Kwa hiyo nimekuja nyumbani na kama nilivyosema, tutashirikiana kama tunavyoshirikiana na taasisi nyingine zote, basi na Shamsi Adhuha tutakuwa tuko nayo katika kushirikiana. Nimefurahishwa na maelezo ya Muhammad Abdo, katibu wa TAMTA, juu ya alivyoielezea ile shirikisho la taasisi, jinsi ambavyo zimeweza kujikusanya na mpaka leo tuko mahala pamoja. Sisi wenyeji wa Tanga tunajua nyuma tulikuwaje, na kufikia katika hali kama hii sio hali ya kawaida, ni hali nzuri. Tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe pia aendeleze hali hii iweze kudumu, iwe ni mfano kwa watu wengine. Nitoe wito kwa mikoa mingine, kwa sababu watanisikia watu wengi, nchi nzima watanisikia na nje ya nchi. Nitoe wito waige mfano wa mkoa wa Tanga katika kutengeneza shirikisho kama hili ambalo linakusanya taasisi zote kuwa kitu kimoja na kalima yao kuwa ni moja. Hili kama walivyosema Sheikh wa mkoa wa Dodoma, ndio haswa slogan yetu tunayoiona kwamba maendeleo yatapatikana kwa mshikamano na umoja kama huu. Na nimefurahi sana kwamba jambo hili limeanza na mkoa wa Tanga ambao ni mkoa wangu mimi. Sasa watu wengine wote watafuata, na insha Allah taala mikoa 26 Mwenyezi Mungu atajalia itakuwa tutafuata. Mimi nigusie jambo moja tu, lakini la mahimizo. Mambo yangu mengi, maneno yangu kayazungumza msaidizi wangu Shekhe wa Dodoma. Hao mashekhe wa mikoa wote ni wasaidizi wangu. Ndio maana kuna kitu katika baraza kinaitwa Tume ya Dini. Tume ya Dini ndani yake kuna ulama, baraza la ulama ambao liko chini yangu mwenyewe na mimi ndio mwenyekiti, alafu kuna na mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya. Sasa amezungumza kwa niaba yangu na amefikisha vizuri. Mwenyezi Mungu ampambe kijana wetu. Mimi niwarudishi kwamba kuna kitu nakizungumza kila siku, tuwahi ardhi, tuwahi kushika ardhi na kumiliki ardhi. Dunia siku hizi inahitaji watu wawe na maendeleo, lakini maendeleo makubwa yako katika kushika ardhi. Na watu jamaa zetu wengine wamewahi kushika ardhi maeneo makubwa. Sisi tunashika ardhi maeneo ya msikiti na kijobless kidogo, tunakuwa na kijobless maskani ya kunywa kahawa hivi, kashata na nini namna hiyo, ukiadhiniwa tunaingia kwenda kuswali. Tutapata maendeleo wakati milki hatuna milki kubwa ya ardhi bwana. Tukiwa na ardhi kubwa, tukiwa na mambo, na si lazima iwe Tanga mjini. Tanga mjini si rahisi kupata mtu kama hivyo, lakini tukitoka nje ya Tanga mjini, tukatoka nje hata mikoa mingine, kama katika mkoa wetu hakuna, lakini bado ardhi ipo katika mkoa wetu. Ukienda maeneo ya Muheza huko, maeneo hasa kama Handeni, kuna maeneo makubwa kabisa yanatakiwa. Leo Mbichi pale Tanga Mbichi, mimi na bwana mmoja tumempigia mkubwa mmoja Handeni, ambaye tunataka ardhi. Leo hii nimefanya kazi hiyo na nimeahidiwa kupata leo hii mimi. Sasa tushikeni ardhi. 10 years later kutakuwa hakuna. Hesabu kuanzia sasa miaka 10 ijayo, miaka 10 baadaye tutatafuta ardhi, na ardhi hakuna, na wenye nazo zile ardhi zao hazinunuliki kwa ughali. Sasa mahala pa ilmu kama hapa, mahali penye madarisi kama haya, mahali penye walimu, mashekhe, wataalamu, tunazungumza mawaidha mengi ya nini? Mawaidha yametolewa sasa hivi na vijana, tunatoa maelekezo ya mambo ya maendeleo. Tushikeni ardhi.
Mashehe zangu, tushikeni ardhi. Viongozi wangu wa taasisi mbalimbali, yakamateni maneno haya, yakamateni tu maneno haya, shikeni ardhi, shikeni ardhi. Maeneo ya Korogwe mimi nimeshika maeneo ardhi eka 300, yaani kosa kosa, lakini nimepata eneo la eka 300, lakini liko katika manispaa ya mji. Makusudio yangu nataka tujenge chuo kikuu cha Kiislamu, na nilishamleta hapa waziri wa dini na mambo ya auqaf Makka, yani Saudia, Saudi Arabia. Alikuja hapa nikampeleka Kigamboni kwa na ardhi kule. Akasema ardhi yenyewe ndogo bwana, eka 50 utafanya kitu gani? Mufti, endelea kutafuta bwana, huna ardhi. Nimemfikisha mpaka eneo, kwenye eneo kabisa Yanga Afrika kule, kwenye uwanja wa Yanga Afrika, ni opposite na Yanga Afrika. Akasema hapa hakuna kitu shekhe. Kama basi kwa huku hatuwezi kupata. Alafu pia nikaona tukipeleka pia katika mkoa wetu bora zaidi. Nikamenyana na viongozi wa baraza, nikatafuta huku toka 2007 mpaka 2026 ndio tukapata, na kwa msukumo mkubwa na nguvu kubwa, na mimi kwa nafasi yangu huitumia, tapata eka 300 pale. Sasa viongozi wangu, shikeni ardhi, mimi niko hapo, mtakuja kusema kwamba nilisema siku moja. Shikeni ardhi tu, mtaona umuhimu wake na kushika maeneo madogodogo. Mambo yale ushapita. Wazee ndio walikuwa wameshika maeneo yale, lakini wakati wanashika kulikuwa na maeneo makubwa, si miji ilikuwa bado midogo. Leo mji wa Tanga mpaka Kilapura pale Pongwe iko ndani ya manispaa, iko ndani ya manispaa. Mji umetanuka, mji umekuwa mkubwa. Mjombangu shekhe wa mkoa alipeleka nyumbani kwake, unapita kabisa Amboni, unapita Amboni mpaka unapeleka wapi bwana? Una Mombasa ni? Akasema hapana, ni hapa. Mji umepanuka. Na mimi pia nina kiwanja kule, si kama sina kiwanja, nina kiwanja huko huko karibu ya mjomba wangu, nina kiwanja vile vile hapa mjini, nina viwanja. Yaani hakuna kila nafasi tunaipata sisi tuitumie. Ndio maana nazungumza sana juu ya masuala ya ardhi, kwa sababu maendeleo yatapatikana kutokana na hapo. Atakuja mfadhili, mimi nitamsaidia, anionyesheni uwanja wenu. Ngoja tufanye mpango, tuanze kwamba hamna haja, wako watu fulani wako tayari. Anakwenda katika wale watu fulani ambao wako tayari. Nadhani tumeelewana. Hayo ndio mambo makubwa. Mambo mengine ni masuala ya kiuchumi. Masuala ya kiuchumi, tutafuta misaada na hatutaacha kuwa tutatafuta misaada, na hatutaacha kuwa tunawahangaisha matajiri na wenye nguvu za kimali wasaidie, kwa sababu ni sehemu yao vile vile ya kusaidia. Lakini wakati huo huo na sisi tutafanya juhudi za kujenga uchumi katika madarisi zetu, katika taasisi zetu. Kwa mfano miaka kama miwili mitatu, Sheikh Muhammad Abdo shahidi atasikia, nilizungumza, jamani, tukamateni ardhi, hasa maeneo yale, kwa mfano maeneo ya katani haya, tupande katani. Wenyewe wanaita dhahabu nyeupe sasa hivi, dhahabu nyeupe. Ukiwa na eka zako 300, 200, 100, ukiambiwa hiyo hesabu yake ya robota moja, mambo mengine yote yatakwenda vizuri na tutakuwa hatuna tabu, tutakuwa hatuna tabu. Anasema ule msemaji Ahmad Shauki, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum walam yubna mulkun ala jahli wa iqlali. Kwa elimu na mali watu wanajenga ufalme wao, watu wanajenga mambo yao, na haukujengwa ufalme juu ya ujinga na ufukara, haujengwi. Mambo yenu hamwezi mkayajenga kupitia ujinga, ni wajinga, na kupitia ufakiri. Nyinyi ni mafukara, ni maskini, hamna chochote, hamwezi. Lazima muwe ni wajuzi, mna ilmu kama hizi ilmu zinazosomeshwa hapa.
Lakini jingine, kuhakikisha kwamba ufukara tunajitahidi kuondoka katika swala la ufukara kwa kujitahidi kujenga uchumi. Ni huku huku tu Tanzania, lakini ukitembea nchi nyingine kule utaona jinsi watu ambavyo wamejitahidi katika mambo yao katika Uislamu, wamejitahidi. Na nchi nyingine ni hizi za Afrika, utaona watu wamejitahidi sana katika kujenga mambo yao. Kwa hiyo na sisi tujenge mambo yetu, tuangalie masuala ya uchumi, tufungue biashara. Sasa hivi kuna fursa na zilitangazwa, zilitoka pia fursa za vitalu vya dhahabu. Jamani, kuna mtu amekwenda kushika? BAKWATA tumeshika. BAKWATA tuna vitalu vya dhahabu Geita. Imekuwaje? Mimi mwenyewe nimekwenda kumkabili rais kipindi kile, na mimi mwenyewe nimemkabili waziri, tukapewa. Ikanjia kwamba sisi Waislamu tunajirudisha nyewe nyuma. Wakifuatwa viongozi wakaombwa, wala wana neno, wanatoa tu. Haitotusaidia kuingia barabarani na kuandamana, kupiga kelele na takbiri nyingi, Allahu Akbar, watu wanafuta jasho, Allahu Akbar, hatukubali, Allahu Akbar. Walinichekesha siku moja kule Kariakoo, mtaa unaitwa Lumumba Street. Jamaa wameandamana, hawakubali kama wasemavyo. Kisha kwa mbona fanya fujo hawa? Si wangekuja tukakaa chini tukazungumza tu, tuangalie wanataka nini, tutawasaidia. Hivi kitawasaidia kisha kuandamana, wanafanya fujo watu hawa? Hebu watimueni tuone kweli kuna mtu anataka kwenda akhera sasa hivi au vipi? Wakaleta Land Rover tatu tu, wala sio nyingi maskini. Land Rover hizi tatu zimejaa maaskari. Moja ikakaa nyuma kule, mimi nilikuwa katika ofisi fulani, katika ofisi zetu, lakini ilikuwa juu ya ghorofa naangalia kwa chini. Alafu nyingine ikaenda mbele, nyingine ikaamba ingia katikati, na ukifika katikati piga bazoka moja. Basi la katikati fika katikati ikapigwa moja tu. Nimeona mtu kakunja kanzu kachomeka kwenye jinzi anakimbilia Muhimbili. Mujahidi huyu atakiwa afe. Wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah. Yeye angejitolea tu akajifilia mbali. Wapi, kakimbia moja kwa moja anapasua, akafuka sahau kwamba Muhimbili hakuna sehemu kuna mto Msimbazi kule huwezi kuvuka. Maneno gani hapa? Takiwa mambo ya kufanya na kutafuta maendeleo, sio unadai kitu afu hujui unachokidai ni nini. Yaani unadai jambo alafu ile jambo lenyewe unalodai hujui ni nini. Hatari sana. Kwa mtu fulani simtaji, alitaka kuandamana kipindi fulani kwa sababu ya kumtetea mtu fulani. Sasa mimi nikajua kwamba siku hiyo mimi ni kiongozi wa juu, najua mambo mengi. Nikajua leo akiingia tu kafa. Nilikuwa najua hivyo. Nilikuwa nangoja nimuokoe. Nikamwambia brother, njoo kidogo nyumbani. Kaja. Nikamwambia wale waandamana acheni. Nimekaa naye kuanzia magharibi mpaka saa 7 ya usiku namsomesha, acha kabisa kuingia kule. Na haya maneno kueleza kwa urafiki na ujamaa, na mimi ni kiongozi na wewe ni katika watu wangu. Mambo yako hayo na kujitia usogora kwamba unaweza kufanya jambo afu kufanikiwa, acha. Wa ila utaona cha mtema kuni. Basi akaenda nyumbani akafikiri, siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, ambia mufti, mimi siingii, afadhali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turudini katika masuala ya kuangalia uchumi, turudini katika masuala ya kuangalia maendeleo, na katika jumla ya maendeleo tukamate ardhi. Katika jumla ya maendeleo tupandeni vitu ambavyo vina msingi kama katani. Tukishika ardhi tunapanda katani, tunapanda korosho, tunapanda nini. Kisha tuwatumie wataalamu, yaani wasomi wetu waliosoma elimu ya secular katika masuala ya uchumi, masuala ya sheria, masuala ya mambo ya mahesabu, mambo ya nini, watu waliosoma. Ile nayo ni elimu yetu pia, natakiwa tusome, tuifahamu, tuijue, tuwahimize watoto kwenda kusoma kizungu pia.
Kwa sababu tusipokuwa na vijana waliosoma Kizungu, tutampata meneja Muislamu, tutampata afande Muislamu. Afande yule tulikuwa naye kule Geita, sasa hivi kaletwa Tanga. Tutapata watu wa namna ile kama tukusomesha watoto. Watoto wasoma Qur'an, wasoma elimu, lakini wakati huo anasoma na mambo haya ya secular. Ili tupate watu wa namna hiyo watakao kuja kutusaidia, tupate mawaziri. Jamani, mtu kama darasa 7 la 5 atapewa waziri? Alafu huyo huyo mumgombanie, takbir, Allahu akbar, hatujapewa waziri. Darasa la 5 yule atapewaje? Hakuna kitu cha namna hiyo, lazima tujiandae. Kuna vitu vya kujiandaa sisi wenyewe. Tunasomesha watoto, tunazungumza nao wawe na juhudi ya kusoma, waache bangi, waache vitu vyote vya ovyo mihadarati, wasome. Afu waje watu wafanye mambo. Wangapi ambao wamesoma katika vijana wetu tumewafanyia mipango katika nafasi kubwa? Wengine wako TRA, wengine wako wapi, wamepitia BAKWATA, wengine hivi wana sheria na nini BAKWATA, wengine tumewapeleka zaidi kwenda kusoma zaidi wa Oxford, kuna wengine nimewapeleka China, wanasoma China, wakirudi tutakuwa ni maana haja yangu ni kwamba tunatengeneza watu, baadaye tunakuwa na akiba nyingi ya watu. Hayo ni juhudi za sisi wazee kuwasimamia vijana katika mambo ya malezi, kuwasimamia vijana katika mambo ambayo tunajua watakuja kutusaidia baadaye, na kuwasomesha watoto lugha, wajue lugha ya Kiarabu vizuri na wajue hizi lugha za kigeni vizuri kama Kiingereza, Kifaransa, siku hizi hata Kichina. Nadhani kuna baadhi ya mashule yanafundisha Kichina, lakini vinginevyo tumeona kama anafoka tu mjini. Lakini kumbe amesema, kishasema tayari. Sasa tuwapeleke watoto ende, siku hizi biashara ziko China, tuwapeleke watoto wasome, wajue mambo. Na hata katika madrasa katika lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya nini. Tumeanza sisi Darul Maarif. Mambo ya namna tumeanza Darul Maarif, na watoto tuliowapeleka Azhar kwenda kusoma na Morocco wameona umuhimu na faida ya vitu hivyo. Kuna vijana kama 27 wanasoma Azhar. Insha Allah Taala, nadhani madarisi zetu tulizokuwa nazo, kuna wengine watoto wanaweza kufikia kwenye level hiyo Shamsul Duha, basi tutawapeleka ndio wakasome Azhar, wakasome Morocco, wakasome sehemu nyingine Abu Dhabi. Tuliwahi kuwapeleka kwenda watu kwenda kusoma mambo ya ugaidi. Mmoja huyo hapo nimpeleka mwenye huyo hapo kwenda kusoma mambo ya kigaidi tu Abu Dhabi, kujua ugaidi ukoje, staili zake zikoje, mbinu zao zikoje. Kule kuna kufundisha na walimu mahiri kwenye chuo kikubwa kabisa kule Abu Dhabi. Nina connection hizo, nina connection nyingi, nina connection nyingi. Tukizungumza tutazungumza mpaka asubuhi. Ala labibi takfihi al-ishara. Tumezungumza kidogo, lakini nyinyi mtakuwa mmeelewa zaidi. Mimi niwashukuru Shamsul Duha kwa jambo hili, lakini wahakikishie kwamba tuko pamoja na tutakuwa tunashirikiana katika kila jambo. Na mimi nikiwa na mambo kama alivyosema Mwalimu Athumani hapa, na nyinyi mje, tuna Darul Maarif kule Dar es Salaam, mnaweza mkaja katika kutia na nguvu. Tumeshavunja tena ukimya wa kununiana. Yuko mtu mmoja Sheikh Muhammad Abdo, tulikwenda naye hija. Sasa akapata bahati mbaya tu kwamba umefika wakati wa kula uliotangazwa na taasisi kwamba mkishaswali dhuhuri saa 8:30 muahi hapa hotelini, ndio chakula kitakuwa kinatolewa na yule catering wetu. Watu wote ikifika time ile wanakula, wakishamaliza kula wanarudi zao msikitini. Yeye kajitia kuswali sana, ukaitikafu sana mpaka ule muda ukapita. Watu aina mbili, hiyo visa viwili watu vimenikuta. Ile jamaa alipokuja anakuta watu mshakula na kuna watu wana mshipa wa kula. Walipoona kuna vyakula vya baki baki wenyewe hawapo, akachukua vingine akapiga. Kwa alipokuja yeye hakuna jambo. Akasema bana, BAKWATA sijui namna gani. Mimi nikiona viongozi wa BAKWATA nasikia kichefuchefu tu. Nikamwambia jamaa mlete huyo mtu, ikatoa riali 20 ambayo ninakaa. Mwingine alikuwa boxer wa bandari Dar es Salaam, kajitia kukaa itikafu muda mrefu, kurudi watu waume wauya, hakuna kitu. Basi na mimi nilishikwa na homa kidogo, ile homa ya Madina, nimelala, wenzangu hawapo. Sasa mimi leo nachemka chemka, mimi naona hii hija basi, nitakuja siku nyingine nikipata pesa mimi nitapiga mtu tu. Akaambiwa lakini Sheikh Abubakar yuko juu na ndio mkubwa wa ile genge. Akapanda mpaka ghorofani niliko. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi? Mbona umelala? Bah, naomba bwana. Sheikh, nimefanyiwa mambo mabaya sana. Mambo gani? Watu wamekula chakula chote bwana. Hawakunibakishia bwana. Na si wengine watu wa mazoezi bwana. Kaambia lakini muda wa kula sasa hivi saa 10, muda wa kula saa ngapi? Sasa mimi nasikia vibaya, nauma. Chukua riali 30 hivi kale. Na chakula kinachokutosha ni riali 5 tu kipindi kile. Utabakiwa na 25 zitakusaidia. Ah, basi asante Sheikh. Asante, lakini leo nilifaa vurugu. Hatari kubwa sana. Na mwingine amefanya kongamano jana au juzi kule Dar es Salaam la kina mama wengi, kisha akasimama mama mmoja ambaye ana hasadi na BAKWATA, akazungumza maneno yasiyokuwepo, akasema hakuna watu waliofanya vibaya katika hija kama BAKWATA mwaka huu. Watu wamejaa namna hiyo wanawake, na hata wanawake wengine walikuwa na BAKWATA walikuwepo. Hakuna waliofanya vibaya kama BAKWATA. Wameacha watu, wametelekeza watu, hawana mahali pa kulala, hawana chochote, chakula hakuna na nini. Mama yani mama mrongo kama nini. Akasema mama mmoja akamwambia, wewe waogope Mwenyezi Mungu, sisi ndio tumehiji na BAKWATA. Basi wakasemezana semezana na nini. Mimi nikamshangaa, kameletewa habari leo hii. Nikashikwa na wasiwasi kwamba huyu mtu sampuli gani? Sisi tumefanya nini? Watu wamehiji vizuri. Tunaweza tukasema hakuna watu waliohiji vizuri kama hija ya BAKWATA. Wamehiji vizuri, Maka wamekaa vizuri, katika mashairi kule Mina, Arafa, Muzdalifa, Mina, wamekwenda vizuri, ibada imefanyika vizuri, hakuna aliyeachwa, magari kama kawaida, ndege tumia ile Omania, tumekwenda transit, tukaruka tukarudi Jidda, wakati wa kurudi tumepandia Madina mpaka Oman, pale palikuwa na masaa mengi, ni mpaka kesho yake asubuhi ndio tutasafiri. Sasa tumewaacha wapi? Wakati mimi nimefanya mpango mimi mwenyewe, tukawaingiza ndani, wakaingia Oman, tukapata visa pale airport, shafanya mipango tayari kwa mahujaji wetu ndio katembee ndani ya Muscat. Wamekwenda kutembea ndani ya Muscat. Watu wengi ambao Waarabu wa huku walioko kule walikuja kutuzuru, na kule wakapata chakula kizuri, buffet, chakula kizuri, wamelala katika hoteli kubwa. Na mimi nimewekea hoteli moja kubwa sana, 5 star, nikakataa. Sasa mimi nitakaa na watu wangu. Tukafanya hivyo. Sasa Zuberi silikuwepo?
No.
Alafu asubuhi watu wamestarehe, wametembea, mfanya shopping na nini. Tumerudi. Yuko mtu mmoja alipoteza pale Oman wakati wa kwenda dola 1000 na ndizo anazitumaini. Tumemchangia zikapatikana hela nyingi, tukampa dola 1000, tukampa kila kitu na nini. Na mahujaji wengine tukawasaidia kuwapa hiki, huyo hana. Mimi mwenyewe nilikuwa natoa hela zangu mwenyewe mfukoni, chukua chukua, wewe vipi una chukua hii. Afu anasimama mtu anasema BAKWATA imefanya vibaya. Ya lallahi lilmuslimin. Na watu wa ajabu kweli kweli. Lakini kwa sababu ya BAKWATA ina damu ya kunguni. Kila mmoja ndio anasikia kichefuchefu. BAKWATA iko sawa. BAKWATA iko sawa. Wala haiko iko huko inakosema. Lakini bahati nzuri kiongozi mkuu wa hiyo taasisi kanipigia wakati nakuja kwenye maulidi. Kanipigia kabla, shekhe, nimeshangaa sana yule aliyezungumza maneno yale. Hata kunichonganisha na wewe bwana. Na sisi tunajua wewe ndio mzee wetu, ndio kila kitu. Na mambo mengine yote sisi tunakutegemea wewe. Naomba radhi shekhe. Kaambia ah, mimi sina neno. Nimekuridhia.
Kwa hiyo hiyo ndio hali, lakini BAKWATA ni nzuri, ingieni kwenye BAKWATA.
Sallu ala nabi.
Tafuteni nafasi kwenye BAKWATA, ingieni kwenye BAKWATA. Lakini shukuru viongozi wa taasisi. Nimeona viongozi wa taasisi wengi wamo ndani ya BAKWATA. Ha? Zaharau yupo nadhani. Hakuna mtu kule. Lakini naona Tamta yupo na tunaye Sheikh.
Sheikh Wakata mwenye Zaharau.
Si Zaharau? Ndio Zaharau yupo Sheikh Wakata.
Rashad.
Na mikoani pia wako na nini? Ingieni tu kwenye BAKWATA. BAKWATA haina neno. Zamani, sasa hivi tushatengeneza kila kitu kimekaa vizuri. Na yenyewe inawapenda watu, tunataka maendeleo, tunataka kushirikiana, tunataka tuwe pamoja. Baraza lenu.
Najipapasa au maneno kidogo kama uyarudie, ingieni BAKWATA. Yamenifaa sana. Sana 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 sana.
Ingieni jamani kwenye baraza tupate kujenga Uislamu. Kule ndio kwenye nguvu. Ili uone, ngoja niguse kidogo, mtaona nawachelewesha lakini haina neno. Katika baraza kwa namna tulivyofanya vizuri, tulifungua mfuko wa Mufti wa Maendeleo, MDF. Mfuko wa Mufti wa Maendeleo. Tukatengeneza masomo ya BAKWATA Online Academy. Watu wanasoma, si mmeiona ile? Sasa hivi tumeanzisha BAKWATA Online Open University, nayo inaendelea. Tumeanzisha jambo ambalo lilikuwa halipo. Lakini la maajabu, huu mfuko wa Mufti wa Maendeleo tumefungua branch England, London. Alafu nchi ya England imesajili, kwa sababu kule huruhusiwi kufanya jambo bila kusajiliwa. Kwa hiyo MDF imesajiliwa England, Uingereza imesajiliwa na certificate ipo, hata kwenye simu yangu nitakuonesha. Wamefanya kazi ya kuchunguza baraza, baadaye wakatoa kwamba halina neno, hilo ndio barabara. Wakamchunguza mufti, wakasema huyu barabara hana neno. Wakachunguza ile MDF namna ilivyoendesha mambo, wakachunguza. Baada ya miezi 6 ya uchunguzi, wakatoa taarifa kwamba jambo ni zuri na sasa inasajiliwa na imesajiliwa iko kamili. Hivi nitakwenda London kwa ajili ya kwenda kuifungua. Nitakueleza nini kuhusu baraza? Hakuna dunia nzima taasisi iliyoweza kwenda kufungua ya nje kwenda kufungua England kitu, hakuna, isipokuwa Baraza Kuu la Uislamu Tanzania. Na maneno haya sijasema, nimepata bahati kwenye Shamsulluha tu jana, hata kule kwa Sharifu Hussein Badawi Irshad sikuyazungumza, nimeyazungumzia hapa, lakini kutaka kuonyesha kwamba sisi tunakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri, na yale mliyosikia zamani yale yameshapita. Nadhani tumeelewana. Wallahu waliyu tawfiq.